Si Wakatoliki tu wanaosikiza Radio Maria. Mimi nimeshuhudia kuna bonde moja watu wanalima mabustani. Watu wameweka tu viredio, kila mtu ana karedio kake. Wengine sio Wakatoliki, wengine ni wa madhehebu mengine, wanasikiliza Radio Maria. Radio Maria imekuwa ni msaada mkubwa kwa uinjilishaji. Hivi kwa namna moja au nyingine tunapasika kukitumia chombo chetu cha Radio Maria. Hivi tena naomba kwa sababu ya matumizi, wengine hawatumii, wanasikiza redio nyingine. Sikatai kusikiza redio nyingine, lakini kukitumia chombo chetu inafaa zaidi. Inafaa zaidi kwa ajili ya sala na kwa ajili ya mambo mengine inafaa. Wengine wanatumia kwa ajili ya maombi usiku na kadhalika. Tukitumie chombo Radio Maria. Lakini wakati wote tunakitumia chombo cha Radio Maria, basi tunamshukuru Mungu kwamba amesaidia chombo hiki kimesambaa Tanzania karibu yote. Sehemu nyingi Radio Maria inasikika sasa. Basi ni mwaliko kwetu sote tutumie na tuombee chombo hiki kidumu. Tunaendelea kuombea wale ambao kwa namna moja au nyingine wanakitumikia hiki chombo cha Radio Maria. Tunawaombea waweze kuendelea kufanya kazi hiyo bila kuchoka, bila kukata tamaa, katika magumu na mapito mengi mengi, basi wakitumikie chombo hiki kwa ajili yetu. Basi tutumie Radio Maria hata kwa kusali. Kwa kusali, yaani kusali kwa nia njema. Wengine nimeona wanasema nazunguka vigangoni kutembelea watu ambao kwa nini hawasali. Mwingine anasema mimi bwana nasali, huwa nasali na Radio Maria. Sasa haya ni matumizi mabaya. Wenzako tunaenda kanisani, wewe unasema mimi nasali misa ile ya asubuhi na Radio Maria. Matumizi mabaya. Sali, lakini kama ina nafasi ya kwenda kusali, kukusanyika na wenzako, nenda kakusanyike na wenzako. So usema mimi nasali na Radio Maria, kwa hiyo mimi siendi kanisani. Ni sawa sana mtu anayesema mimi nasali na TV, mimi siendi kanisani. Haya ni matumizi mabaya ya TV, haya ni matumizi mabaya ya redio. Tukitumia vizuri chombo hiki kitusaidie tuzidi kumjua, kumpenda, kumtumikia na hatimaye tufike kwake mbinguni. Niendelee kuomba kwa ajili ya kuombea sana wale wanaofanya kazi, mkurugenzi na wengine wenye mapenzi mema mnaofanya kazi kwa kueneza hiki chombo na kufanya kazi ndani ya chombo hiki cha Radio Maria. Na Mungu aendelee kuwabariki na awaimarishe na awajalie neema zote mnazozihitaji. Tumsifu Yesu Kristo.